Breez Online TV, the world comes to you.
Moja, ni pongezi kwa walimu wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri na matokeo mazuri na kwa jitihada zao njema. Ingelikuwa Dar es Salaam haijafanya vizuri kwenye matokeo ya darasa la saba, leo magazeti yote mngeona Dar es Salaam yashika mkia. Lakini kwa sababu Dar es Salaam imefanya vizuri, wameona aibu, wameamua kukimbilia kanda ya Ziwa badala ya kuwapongeza walimu wetu waliofanya vizuri na wanafunzi na kushika namba moja. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa ninawashukuru sana walimu wa mkoa wa Dar es Salaam na wamenipa chachu. Nategemea Mungu akituwezesha kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaanza kutoa tuzo kwa ajili ya walimu wanaofanya vizuri, na hiyo tuzo itaongeza chachu na heshima kubwa kwa walimu kwa mchango wao mkubwa, kama anavyofanya upande wa polisi kuwapa zawadi polisi wanaofanya vizuri. Sasa tutafanya pia kwa walimu, kwa sababu mwitikio tunauona, na hii ya kuongoza sio mara ya kwanza. Mkirudi nyuma mtaona matokeo mwaka jana, mtaona matokeo mwaka juzi, walimu wa mkoa wa Dar es Salaam wamefanya nini. Na niwaambie tu, kuongoza kwa darasa la saba ndio kuongoza kwa form 4, form 6 mpaka chuo kikuu, kwa sababu msingi wa elimu uko kuanzia la kwanza mpaka la saba. Na hata mkisikia huko mikoa mingine ya kwamba form 4 wameshika namba moja, jua ni wanafunzi waliofaulu mkoa wa Dar es Salaam ndio wameenda kusoma kwenye shule za mikoa yao. Kwa hiyo hata wanaofaulu kule wanafaulu wakiwa wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kuwapongeza walimu, kuwapongeza wazazi na kuwapongeza wanafunzi ambao overall Dar es Salaam imeshika namba moja kwa asilimia zaidi ya 93. Ukicheki huko nyuma tulipanda tukatoka mpaka kwenye 80 tukaingia kwenye 86, tumeenda. Kwa hiyo unaona ufaulu unazidi kuongezeka, na hii ni pongezi kubwa sana kwa walimu. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona, sekta ya afya inafanya mambo makubwa mazuri sana. Sekta ya afya, wako madaktari wanaoongoza kufanya operation na watu wanakuwa wazima. Wako watu ambao wanafanya kazi ya kuwasaidia wakina mama kujifungua, na kina mama hawa wanatoka wamejifungua salama, na hata idadi ya vifo vya mama na mtoto vimepungua kwa kiwango kikubwa ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Kwa nafikiri pia mchezo na mtindo wetu ule ule kama tunavyofanya kwa polisi kuwapongeza, kufanya sherehe yao kubwa ya kutambua mchango wao kwa ulinzi na usalama, tunaenda kufanya kwa sekta ya elimu kwa walimu wetu, lakini pia tunaenda kufanya kwa sekta ya afya kwa madaktari wetu, manesi na wakunga, kwa kazi kubwa sana wanaoifanya ya kutupa kimasomaso. Mwaka jana tu takwimu zinaonyesha zaidi ya wananchi milioni 6.8 walikuja kutibiwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na wakina mama waliojifungua ni zaidi ya 126,000 katika takwimu za mwaka jana. Hii ni picha njema ya kwamba Dar es Salaam pia kwenye sekta ya afya, na hata watu wengi wanaotoka mikoa yote ya jirani, iwe ni Pwani, iwe ni Tanga, iwe ni Lindi, iwe ni Morogoro, wengi hukimbilia katika mkoa wetu kupata huduma ya afya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza madaktari wetu, na ukiunganisha na ile tabia na utamaduni wetu wa kila mwezi wa saba kufanya check up bure, watu kupimwa bure, na wanaobainika wana matatizo wanapewa huduma bure. Sina sababu ya kukaa kimya, lazima sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta ya polisi tuendelee kuwapa nguvu na kuwatambua na kuwapa heshima katika society yetu, sababu hawa ndio wanaotulinda, lakini hawatulindi tu, wanatusaidia watoto wetu wanafaulu, na hawaishii hapo, tukiugua pia wanaturejeshea afya zetu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa vipawa ambavyo Mungu amewapa na taaluma walizokuwa nazo. Nimemaliza.
Kuhusiana na ukaguzi uliofanyika.
Kwa ndio kilicholeta?
Hapana, umezungumza.
Haya bwana. La tatu, nawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuendelea kujitokeza kujiandikisha. Kazi inaongea kuliko maneno. Matarajio yangu siku ya Alhamisi ndio itakuwa siku ya mwisho, na kwa sababu waziri wetu ni waziri makini, Mheshimiwa Jafo, Najua atatoa zawadi kwa mikoa iliyofanya vizuri, na mimi siko kwa ajili ya kujitangaza mshindi, lakini mshindi huwa anatangazwa. Mimi naamini ya kwamba Dar es Salaam kwa spidi tunayokwenda nayo na kwa takwimu nilizonazo za jana, wananchi tembeeni kifua mbele ya kwamba na wala hakuna mkoa wa kuwatikisa kwenye mwamko na uelewa wa umuhimu wa kupiga kura. Jengo hili ni jengo ambalo lilianza kujengwa mwaka 2014 likakwama. Tumeanza mwaka huu baada ya kumweleza Dr. Magufuli ya kwamba tuna changamoto Mwananyamala ya wodi ya kina mama wanabanana na kulala chini, na ukizingatia hospitali hii ni hospitali kongwe, lakini pia ikihudumia wananchi wengi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Dr. Magufuli kupitia Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy, na mnamkumbuka Dr. Grace ambaye alikuwa RMO wetu, sasa hivi ndio mkurugenzi wa afya Tanzania, wametusaidia sana kukamilisha kupata pesa bilioni 2.1 ya kukamilisha jengo hili. Jengo hili lina manufaa makubwa sana, kwani linaenda kuongeza vitanda 100 vya mama na mtoto, hasa kwenye zoezi letu la kujifungua. Maana yake ule usumbufu wa kujifungulia chini na kutabika linaenda kuondoka ndani ya wilaya ya Kinondoni kwa kukamilika kwa jengo hili. Jengo hili lina ghorofa 4, ukijumlisha na ground inakuwa ghorofa 5. Na kama nilivyosema linategemewa kuwa na vitanda 100. Lakini pia kuna huduma mpya ambazo zitakuwepo tofauti na hospitali zingine zote za rufaa ndani ya nchi yetu. Maana jengo hili linakwenda kuwa jengo la kisasa lenye tija na manufaa makubwa. Mkandarasi tuliye naye ni kutoka Mbeya, chuo cha Mbeya kile. Lakini alipanga kukamilisha ujenzi mwezi wa 4 mwakani. Na mimi nimemweleza majengo yangu yote nayataka mwezi wa 12 tarehe 30. Kwa badala mwezi wa 4 wanatakiwa kukamilisha mwezi wa 12 tarehe 30. Pesa ipo, uwezo wa mkandarasi wetu kukamilisha hiyo ndoto yetu anao. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wa wilaya ya Kinondoni hasa wakina mama wameisubiri huduma tangu 2014 hawakuipata. Tunapopata pesa lazima tuendane na kasi ya Dr. Magufuli kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Ni matumaini yangu kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 jengo hili litaanza kutumika, kwa sababu ndani ya hiyo pesa tunao pia pesa ya vitanda, kwa hatutachelewa, na tunaye daktari wetu wa hapa ambaye ni mzuri, na tuna timu nzuri ya afya, wataalamu wapo. Kuongezeka kwa jengo sio kwamba kutoongezeka jengo tu alafu wataalamu wakosekane, la hasha, wataalamu pia wapo wa kutosha. Na niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, uchaguzi wenu wa kumchagua Dr. Magufuli mlimchagua ili mpate maendeleo. Hii ndio tija ya kumchagua kiongozi anayetafuta majawabu ya changamoto za wananchi wake. Kwa hiyo tunapowasihi mjiandikishe katika daftari la kumpata mwenyekiti wa mtaa, lengo letu ni lile lile, ili mpate nafasi nzuri ya kuwachagua viongozi wazuri watakaokwenda kupiga kura, kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo kama ambavyo Dr. Magufuli anafanya. Hapa tulipo tukipata hivi vitanda 100, maana yake wilaya Kinondoni inakuwa na upungufu wa vitanda vingine 100, kwa sababu tulikuwa na shida ya vitanda 200. Lakini habari njema tulizonazo, tayari huko mchakato wa wadau ambao ninaendelea nao wa kuhakikisha kwamba Kawe inapata kituo cha afya. Nikiongelea kituo cha afya pia naongelea uwezekano wa kuwa na wodi ya kina mama, uwezekano wa kufanya operation kwa kina mama ili kupunguza madhara makubwa. Lakini kama haitoshi, mchakato unaendelea nao kupata kituo kingine cha afya Bunju. Lakini kama vile haitoshi, tumeshafanya mawasiliano, tunatafuta pesa kwa ajili ya kukamilisha hospitali ya wilaya ambayo iko Mabwepande inayojengwa na Own Source ya manispaa, lakini tunatafuta pesa ya kuiwezesha ili jengo lile likamilike kwa spidi kama ambavyo tunakwenda kukamilisha Mwananyamala katika kitengo hiki cha kina mama. Tukikamilisha hii miradi mikubwa minne, jengo hili la Mwananyamala Hospital, Kawe kituo cha afya, Bunju kituo cha afya na Mabwepande hospitali ya wilaya, Kinondoni itakuwa imeaga kabisa tatizo la huduma kwa mama, mtoto na watu wote na kupunguza msongamano wa watu kwenda hospitalini. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Dr. Magufuli, tuendelee kumwombea waziri wetu wa afya, Waziri Ummy, Waziri wetu wa TAMISEMI na sisi tunaofanya mchakato hii kuikimbiza kwa spidi ili Kinondoni iwe ni namba moja katika utoaji wa afya ndani ya mkoa, lakini pia ndani ya taifa letu la Tanzania. Kuna swali? Maana yake tunawaburuza darasa la saba, tunawaburuza matokeo ya Mwenge, mnafahamu hiyo, hata muisemisemi kwa sababu tumefanya vizuri. Yeye tuoneni wivu tu, lakini namba moja ni Dar es Salaam. Tunawaburuza darasa la saba, tunawaburuza kwenye Mwenge, tunawaburuza kwenye kujiandikisha, alafu hata maisha mazuri tunawaburuza pia. Dar es Salaam oye! Kwa wananchi wa Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele tu, nyinyi ni namba moja kwa kila kitu. Na ukiona kuna mwananchi anakukwamisha kushika namba moja yako, hakikisha umemshurutisha, umemwelimisha, umemwelekeza ili atusaidie tukamilishe namba moja. Na namna pekee tujie kwenye vituo vyetu vya kujiandikisha ili kuhakikisha kwamba tunashika namba moja pia katika kujiandikisha. Na kwa nini? Kwa sababu hapa Dar es Salaam ndio watu wote wanayo elimu ya umuhimu wa kupiga kura. Na elimu hii sio tu ya kwenye mitandao ya kijamii, tunataka pia iende kwenye daftari la kumpata mwenyekiti wetu wa mtaa na wajumbe wetu watano.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.